Ninaitwa Dr. Christopher Mwanansao. Mimi ni daktari wa macho kutoka hospitali ya Kanda ya Rufaa ya Bugando, lakini pia ni rais wa Chama cha Madaktari wa Macho Tanzania. Chama cha Madaktari wa Macho Tanzania kina majukumu mbalimbali katika kuhakikisha huduma za macho zinawafikia Watanzania, lakini pia kina jukumu la kuhakikisha kwamba huduma hizi zinatolewa na kumfikia kila mwananchi. Kipindi hiki cha mwezi wa tatu kila mwaka duniani huwa tunakuwa na wiki kwa ajili ya kuelimisha jamii juu ya ugonjwa wa shinikizo la macho, kitaalamu unajulikana kama glaucoma.
Dr. Benadeta Robert Shilio ni meneja mpango wa taifa wa huduma za macho, Wizara ya Afya. Na kwa mwaka huu tunaadhimisha maadhimisho ya wiki ya uelimishaji wa ugonjwa wa shinikizo la macho, na tunaungana na watu wengine duniani katika kuadhimisha hii siku. Na leo hii tuko hapa kwenye hospitali ya Benjamin Mkapa, na kama tulivyosikia kwamba huduma hizi zinaendeshwa katika hospitali tano za rufaa za kanda kwa ajili ya kuleta uelimishaji, lakini vile vile na kupima wananchi wanaojitokeza ili waweze kutambulika na kupata matibabu kwa mapema. Lakini kama serikali, elimu hii haishii katika hizi hospitali za kanda, bali kama program tumezisogeza kwenye hospitali za rufaa za mikoa na vile vile tumezisogeza kwenye hospitali za wilaya na hata katika jamii kwa kupitia mfumo wa uratibu wa huduma za macho.
Naitwa Veronica Masingisa, ni mteja katika hospitali ya Benjamin kwenye kitengo cha macho. Ninashukuru sana kwa hii siku ya maadhimisho ya shinikizo la macho Tanzania, na Benjamin imekuwa moja ya hospitali ambayo imechaguliwa kuwa katika hicho kipengele kuja kutembelea hii hospitali. Lakini pia hapo hapo napenda kuiambia serikali, yani kama kuishauri kuwa huduma za macho zimekuwa ghali sana. Tunashukuru ambao tunatumia bima, lakini ukisema utumie gharama za kawaida ni ghali sana, kwa sababu kupima vipimo vyake ni bei ghali, kutibiwa dawa zake ni ghali sana kama ukijulikana una shinikizo la macho, kwa sababu mtu akishajulikana na shinikizo la macho inampasa kutumia dawa zaidi ya moja, wakati mwingine hata tatu, na dawa zake ni bei ghali sana kwa Mtanzania wa kawaida. Kwa hiyo ushauri wangu kwa serikali ni kujitahidi kuangalia sasa kuwekeza kwenye upande wa macho, kwa sababu macho ni kitu muhimu sana kwenye jamii. Kwa hiyo wawekeze kwenye hiko kitengo, lakini pia wapunguze hizi gharama za dawa, kwa sababu watu wengi wanaumia macho kwa kushindwa kuhudumia macho kwa gharama kubwa. Mfano mzuri mimi naweza nikawa nimechukulia kama mfano, mimi nimekuwa nikichezea macho muda mrefu sana. Nikiwa mdogo kipindi kile, nikiwa kijana bado ndo namalizia ujana, nilikuwa naona ni jambo la kawaida sana, lakini nilikuja kwenye kucheki macho kwa masiara sana. Nilikuwa nahisi kama nina kitu kidogo kwenye macho yangu kinacheza, nikaja nikagundua nina shida ya macho, pressure ya macho. Kwa hiyo nawashauri vijana, watu wengi wanakuja kusubiri, unajua pressure ya macho husikii maumivu, Unakuwa uko nayo, uko hivyo. Kwa hiyo nawashauri vijana wao wanafanya check up, kwa sababu unapocheza unakuja kustukia siku moja jicho lako lime stop, na ukija kuangalia too late hauwezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo vijana nawashauri muwe mnapima macho mara kwa mara ili muweze kujua macho yenu yana status gani, kuliko kuja kusubiri kushindwa kabisa kuona.
Karibu Tanganyika Productions. Tunajihusisha na video production, audio production, graphic designing, CD and DVD duplications. Katika video production tunajihusisha na gospel music, wedding, documentaries, TV commercials, films and movies. Pia katika graphic designing tunajihusisha na banners, posters, flyers, logos and ID cards. Katika audio production tunajihusisha na music, radio jingles na mobile studio. Pia tunazalisha CD na DVD zenye ubora wa hali ya juu. Tanganyika Production, forward ever.
Kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kusubscribe Tanganyika Online TV. Ukibonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele pembeni ili kupata kiashiria pale tu tunapokuwekea mapya kwenye chaneli yetu. Asante.